Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Lakini nimeona niwaiteni leo tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 kuwapa taarifa njema kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara katika mkoa wetu wa Mwanza kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15. Mwananchi anaruhusiwa kuja nayo mabango ya aina yoyote ile. Mabango ya aina yoyote ile, hata kama ataandika tusi andike. Yoyote yale. Yoyote kabisa. Lakini sisi tutafurahi zaidi kama bango lake litakuwa lina utu wa kueleza shida ambayo nadhani sisi tunaweza kuwa msaada katika kutatua. Na katika mkoa huu atakapokuwepo hapa atafanya kazi zifuatazo. Tarehe 13 ya mwezi wa 6 atakapowasili atafanya kazi ya kutembelea na kufungua mtambo wa uchenjuaji wa dhahabu ambao umejengwa kwa si chini ya bilioni 10.4, ambao ni mtambo wa mtu binafsi ama mtambo wa private sector. Na mnaweza mkaona ni kwa namna gani pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazidi pia kuvutia wawekezaji binafsi na wawekezaji wa mashirika mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Tarehe hiyo hiyo pia atatembelea na kufungua jengo la Benki Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza, jengo ambalo pia limejengwa kwa fedha nyingi, fedha za umma, na wapo hapo atahutubia pia Watanzania kupitia eneo hilo na namna ambavyo ameweza kuboresha ujenzi wa jengo hapo BOT. Tarehe 14 mwezi wa 6 atafanya kazi zifuatazo. Jambo la kwanza, atazindua mradi wa maji ulioko wilaya ya Misungwi, mradi ambao umejengwa kwa bilioni 13.7. Na wapo pale pia atapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wa Misungwi. Kwa hiyo tutumie nafasi hii pia kuwahamasisha wananchi wa Misungwi kujitokeza kwa wingi ili pia tuweze kuunga mkono juhudi kubwa alizozifanya katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini vile vile tarehe hiyo hiyo ataweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR pale Fela, ambayo hii itakuwa ni loti ya 5 ya ujenzi wa standard gauge. Mtakumbuka kwamba loti ya kwanza ni ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, loti ya pili ni kutoka Morogoro mpaka Makutopora, loti ya tatu ni kutoka Makutopora mpaka Tabora, na loti ya nne ni kutoka Tabora mpaka Isaka, na loti ya tano ni kutoka Isaka mpaka Mwanza. Na loti hii ya tano itagharimu shilingi trilioni 3.067, na ambapo mmeona wiki mbili zilizopita amekushaidhinisha bilioni karibu 372 kama malipo ya awali kuruhusu ujenzi wa standard gauge kwa loti ya tano. Sasa ataweka jiwe la msingi pale Fela, na kwamba wananchi wote wajitokeze kwa wingi ili waje washuhudie mapinduzi makubwa katika sekta hii muhimu ambayo pia yatafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 atatembelea na kukagua daraja la Busisi Kigongo, daraja ambalo linajengwa kwa si chini ya bilioni 699.2 fedha za Watanzania. Daraja hili tayari limeshaanza kujengwa, lakini yeye atapita kuangalia na kujiridhisha zaidi, kwa sababu ameendelea kuongeza fedha ambazo zinahitajika kwa mkandarasi anayejenga daraja hilo mpaka sasa. Lakini zaidi pia tarehe 15 atakuwa na mkutano mkubwa na vijana wa mkoa wa Mwanza, vijana kwa maana ya mchanganyiko, vijana wa kiume na vijana wa kike, kuja kuzungumzia fursa mbalimbali zinazohusu vijana, ajira, fursa za biashara na fursa nyinginezo zikiwemo fursa za kilimo, mikopo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo eneo ambalo atatumia kuzungumzia, ndugu waandishi wa habari, tutaelezana vizuri kuanzia kesho baada ya timu maalum kujiridhisha kuhusu maeneo ambayo serikali yetu ya mkoa imependekeza kwamba Mheshimiwa Rais atakapofika basi atumie maeneo hayo kuzungumza na vijana wa mkoa wetu wa Mwanza. Kwa wananchi wajipange mkao wa kula kwamba anakuja kiongozi mkubwa.
Wasisononeke, bali waendelee kuwa na furaha kubwa kwamba yeye Mheshimiwa Rais ni mtatuzi mkubwa wa matatizo wa Tanzania, lakini zaidi pia anatutuma sisi tuwe watatuzi katika maeneo yetu mahususi. Kwa maana katika mkoa wa Mwanza yupo Bwana Chalamila na timu yake. Mwananchi anaruhusiwa kuja nayo mabango ya aina yoyote ile, mabango ya aina yoyote ile, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote kabisa. Lakini sisi tutafurahi zaidi kama bango lake litakuwa lina utu wa kueleza shida ambayo nadhani sisi tunaweza kuwa msaada katika kutatua. Kwa hiyo nitumie rai hii kwenu waandishi wa habari kupeleka salamu kwa Watanzania wote, kuonesha umuhimu wa ziara hii ili dunia na ulimwengu wote wapate kufahamu kwamba Tanzania kuna miradi mikubwa inayotekelezwa mkoani Mwanza, na mtekelezaji mkubwa namba moja katika nchi hii ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita.